Kwa majina naitwa Wakili Thomas Msasa. Ni Managing Director wa femu ya mawakili inayoitwa Msasa Law Chamber ambayo iko mkoani Kigoma. Kwa leo tutajadiliana kuhusiana na suala la kwamba failure to pay debt is not an offense in law, kwamba kushindwa kulipa deni si kosa kisheria. Kwa mujibu wa sheria zetu za madai, hasa tukiongelea sheria ya the Civil Procedure Code, sheria ya madai ya Kapu 33 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019, inaelekeza utaratibu wa mtu ambaye anakuwa anadaiwa. Kwa kama kuna mtu unamdai, itategemeana na kiwango unachomdai. Kuna kiwango kingine kinaenda mahakama za mwanzo, kuna kiwango kingine kinaenda mahakama za wilaya na mkoa, na zingine zinaenda katika mahakama kuu. Kwa hiyo itategemeana na kiwango gani wewe unachomdai mtu huyo au mlichoingia naye mkataba. Sasa swali linalokuja ni kwamba kama mtu unamdai na umempeleka mahakamani na mahakama ikaamuru ulipwe kiasi hicho ambacho unamdai, labda tuchukulie mfano, labda unamdai labda milioni 60, mahakama ikaamuru kwamba mtu huyo akulipe hizo fedha kiasi cha shilingi milioni 60, na akashindwa kulipa, kutekeleza maagizo ya mahakama, kazi yako wewe kubwa ambayo unaweza kuifanya ni kukazia hukumu na kutafuta kama ana mali ili hizo mali zake ziweze kukamatwa na kuuzwa. Lakini ikigundulika kwamba hana mali au ameficha hizo mali, unaweza kwenda kuomba kwamba mtu huyo akamatwe na kuwa mfungwa wa madai. Na kama nataka kukamata mali, kama kesi iko mahakama za wilaya au mahakama ya hakimu mkazi, basi unaweza ukatumia tunaita order 21 rule 42 kama nataka ukamate mali ambazo ni zinahamishika, immovable property. Lakini kama unaweza unataka kukamata kama ni mfanyakazi, unaweza ukakamata mshahara wake. Kama unaweza ukatumia order 21 rule 40 47 kwamba unaweza ukakamata mshahara wake. Lakini kama vitu vyote hivyo havipo, unaweza sasa ukatumia hiyo hiyo order 21 rule 35 sub 1 ambayo inatoa mamlaka ya kumpatia taarifa mtu ambaye unamdai aje kueleza kwa nini asiwe mfungwa wa madai. Sasa hapo ndipo tunapoanza sasa kupata kama kweli kwamba failure to pay debt is not an offense in law. Sasa mtu huyu akija mahakamani na akaeleza kwamba hawezi kulipa hiyo fedha, ni mawili: anaweza akasema hawezi kulipa hiyo hela kwa sababu hana uwezo wa kulipa hiyo hela, au ameficha mali ambazo zingemwezesha mtu aliyeshinda kesi kukamata mali hizo, lakini mhusika mali hizo amezificha. Kwa hiyo ni kazi ya mtu ambaye ameenda kukazia hukumu kuielezea mahakama kwamba huyu ana mali lakini amezificha. Ukitumia hiyo rule, basi mahakama ukitumia hiyo order 21 rule 35 sub 2, mahakama ikijiridhisha kwamba kuna mali alikuwa nazo lakini amezificha, basi mahakama inaweza ikatoa order ya mtu huyo kuwa arrested na akawa mfungwa wa madai. Na mtu akiwa mfungwa wa madai, maana yake ni jukumu la mdai ambaye ameshinda kesi kumhudumia anapokuwa magereza. Lakini kama mahakama itajiridhisha, ukiachana na hiyo, ukienda order hiyo 21 rule 39 sub 1, ikijiridhisha kwamba mtu huyo hana uwezo wa kulipa pesa hizo, ni mtu maskini, hana tena kipato cha namna hiyo, basi mtu huyo mahakama haiwezi kumfunga kama mfungwa wa madai kwa sababu hana uwezo wa kulipa hiyo fedha. Kwa mahakama, mtu wa namna hiyo mahakama inamwachilia huru. Kama mahakama itamfunga mtu huyo na wakati ni mtu maskini na hana uwezo wa kulipa hicho kiwango, na imedhibitika kweli ni mtu maskini, akifungwa mtu huyo, maana yake anakuwa amefungwa kinyume na sheria. Kwa badala ya kusema kwamba amekuwa mfungwa madai, huyo anakuwa punished, ambapo kwa mujibu wa sheria mtu huyo hawezi kuwa punished. Ndio maana Katika kesi ambayo iliamuliwa na Mahakama Kuu katika kesi ya Abila Deid na dhidi ya Jamhuri ya mwaka 1968 namba 308 High Court Digest, Mahakama Kuu ilisema kwamba failure to pay debt is not an offense in law. Kwa hiyo kushindwa kulipa deni siyo kosa kwa mujibu wa sheria za nchi ya Tanzania. Mahakama Kuu pia baada ya kusema kwamba failure to pay a debt is not an offense in law, Mahakama Kuu iliendelea kusema civil imprisonment is not intended as punishment but as an attempt to force payment. It would be unlawful if the debtor were found to be without means. Kwa msingi huo ni kwamba lengo kubwa la mtu kufungwa kama mfungwa wa madai ni kumlazimisha yeye kulipa hicho kiasi ambacho anadaiwa. Lakini kama hana uwezo huo, basi mahakama haiwezi katoa amri ya mtu huyo kufungwa kama mfungwa wa madai.